Pa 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 paka la Muhimbili, pa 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 pa
Lucy, mimi sitoki na mume wako kweli yani. Ananisingizia.
Kaa kimya huko, mpumbavu nini wewe? Unataka kunifanya mimi kwamba nakusingizia wewe? Usije ukanipandisha wazimu. Na nifanye sasa hata kupumbavu, si ndio?
Sikiliza.
Sikiliza mama.
Ngoja tafadhali. Wewe una uhakika gani? Yaani una uhakika gani kama huyu anatoka na mume wangu?
Mume wako jana usiku kamtumia message mke wangu ya kumtakia usiku mwema mrembo. Sasa basi, narudia tena kwa mara ya mwisho. Zungumza na mmeo, kazungumza naye kistaarabu. Maana mimi nikija kuzungumza naye sitazungumza naye kama navyozungumza na wewe sasa hivi.
Mbona message ni kitu cha kawaida tu. Yaani message kabisa. Ah. Hata sio na shaka.
Mbona chukulia simple simple tu, rahisi rahisi, ndio? Sawa.
Usiwe na shaka.
Shoga yako Shenazi kuna mambo anafanya ya ajabu, nashindwa hata kumuelewa.
Mambo gani tena?
Yaani kuna mwanamke ni shoga yake. Yaani mwanamke kamwagiza akamjitongozeshe kwa mume wake amkamate udugu.
Yaani kweli kwa akili zake timamu nikajua ni mtu ambaye anajitambua. Anafanya kazi za kipumbavu hizo. Kazi ya kujidhalilisha mtaani, kuonekana yeye kwamba anagombanisha ndoa za watu. Si mambo ya ajabu wewe kwenda kujidhalilisha tu. Kisa ni pesa ama ni nini?
Ndio hivyo kaagizwa na huyo mwanamke kwamba akamtongoze mume wake. Mume wake anapenda wasichana, watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo katumwa akamtongoze, akamfumanie kama ataenda klabu, kama ataenda guest, kama ataenda lodge, ili akafanyaje? Kwa hiyo location, yani popote anapoenda huyo mwanamke anapata taarifa ili aje akamfumanie.
Yaani huyu naye huyu. Hatari. Hebu ngoja mimi nikikutana naye nitamwambia, sitomuacha. Na nitamwambia achana na huo upuuzi, maana hiyo ni kugombanisha ndoa. Mtaa mzima utamjua kwamba yeye ni mgombanishi wa ndoa za watu. Ni kiasi kwamba atakuwa anajidhalilisha mtaani. Haya ni mambo ya aibu. Na kwa sababu ya pesa ya kutoka, kwa nini yeye mwanaume asimchunge mume wake, huyo mwanamke asimchunge mume wake mwenyewe? Mpaka aje amshirikishe.
Sasa kulikuwa na ulazima gani wa kumwambia kama mimi natoka na mume?
Kaa kimya huko. Loketo mkubwa wewe. Kwa mimi nakusingizia, si ndio? Wewe mara ngapi unakwenda kutembea na yule mbaba yule? Anakupa nini yule? Amejaa utapeli, suti zenyewe za kuazima azima kwa watu hizo. Na mimi ndevu ndevu yake uchafu uchafu tu, pumbavu, na kuja kunizalisha mimi kwamba sikufikishi. Haupati unachokitaka?
Sasa wewe una uhakika gani kama mimi natoka na yule mbaba?
Unajua nitakutandika makofi wewe. Nitakupiga. Ana nini yule? Hata umndani sana alielewa yule. Ana ulishawahi kuona hata siku moja anatoa matumizi hapa? Mwanamke kila siku anaamka asubuhi, anampa pesa ya matumizi, yeye anaenda kazini, amelala tu baba mzima anakoroma na mindevu yake na uchafu uchafu na minywele yake hiyo. Wewe mtu mzima anatembea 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 kama vile gari limekata enga hivi.
Sasa wewe una uhakika gani kama mimi natoka?
Nitakubamiza makofi usinijibu.
Kwani kulikuwa na ulazima gani wa kuniambia mimi nyumba? Si ungenisubiria uniambie tu hata
Wewe jeuri eh? Wewe jeuri, mimi nazungumza na unazungumza. Wewe jeuri eh? Subiri nitakufurahisha. Nitakusurprise.
Yeye ameshindwaje kumchunga mume wake mpaka atume watu wamchungishie mume wake? Aliolewa nini sasa? Anafanya kazi gani kwenye ndoa yake? Asimamie ndoa yake mwenyewe mpaka amtume mtu naye anakubali kutuma. Mimi ningemwambia wewe dada, chunga ndoa yako mwenyewe. Pambana na hali yako ya ndoa yako, mimi hainihusu. Sasa yeye anaona kwamba kupewa hiyo hela ndio itamsaidia nini?
Yaani mimi nimeongea mpaka nimechoka. Ndugu yako leo anaweka hela mbele kushinda utu. Mimi nimemwambia.
Kwa sababu huwezi kumjua huyo mwanaume ni wa aina gani, na je atakuchukuliaje, na atakapogundua kama wewe ndio umemsimamishia, ndio umemfanyia mambo mpaka akagombana na mke wake, unadhani atachukua hatua gani? Haya bwana.
Ndio hapo sasa mimi nimemwambia hivi, unatoka hapo unaenda kumfumanisha yule baba. Haya, yule baba naye kaamua kufanya kitu cha ajabu.
Ndio atakapojua ajue.
Na yule akae akijua kwamba yule ni mtu na mume wake wanandoa kabisa, wanagombana kwa sababu yake. Haya, kesho na kesho kutwa kapatana na mke wake, yeye itakuwaje?
Atajua mwenyewe. Ngoja alimkuta la kumkuta huko ndio hata akili itakapomkaa sawa.
Halili shombo wala liokoti majalalani, lapenda dezo kula vya kishua, akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua, mwenyewe anajita kilaka, sifa yake kubwa yeni utapeli, na yuko fasta chekesha poi kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuaji na umbea ndo mishe zake.
Sister. Sister. Nakuomba mara moja.
Bwana sister, mimi kwa ufupi mambo ya ajabu nimeshayachoka tayari. Haya mambo ya wiziwizi ya kupita kuwapola watu vitu vya watu nimeshachoka. Mimi nataka nibadilike. Nataka nioe.
He. Unataka kuoa kakaangu?
Ndio.
Hongera. Haya, unataka kumuoa nani?
Mimi kuna rafiki yako nimetokea kumpenda.
Rafiki yangu gani?
Yule Lisa.
Lisa huyu huyu.
Ndio.
Yaani huyo Lisa akupende wewe, akukubali wewe. Na anakujua vizuri hivyo. Kwa hiyo ukimuoa na wizi unaacha au? Au mnataka wote mwewezi? Unataka umfundishe tabia mbaya mtoto wa watu? Eh? Naongea na wewe.
Hapana sister, wewe mimi nisikilize, mimi ndo nakwambia. Mimi nakuahidi nitabadilika na nitabadilika kweli. Lakini tu endapo ambapo mimi nitakuwa na majukumu. Sababu nitajua kabisa naamka asubuhi mtoto wake anatakiwa ale, mtoto wake ananitegemea. Sitaweza kufanya mambo ya ajabu kama hivi nayafanya. Mwenye nimechoka na haya maisha sister.
Nani? Jeni we?
Ushakosea hata sio
Shadia. Jamani. Karibu mdogo wangu jamani. Za huko.
Ushakaribia. Nzuri.
Niambie.
Safi tu. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nyumbani kusafi tu.
Ndio unakuja leo.
Si nimerudi hapa.
Mtoto mkorofi wewe. Yaani mpaka usikie dada yako naumwa ndio unakuja.
Mbona kimejaa hivi mwenzangu?
Nimeanza.
Umeanza kukaa hela lini?
Acha bwana. Nimeamka na mawazo yangu ya hela.
Ndio ukivunja.
Sijui kimejaa. Nimeanza kuweka muda. Nataka nikivunje. Yaani kwanza nimeshachanganyikiwa. Sina hata mia.
Halo. Hem ngoja kwanza. Hem nisikilize na mimi. Sasa sio wewe unaongea muda wote tu. Nisikilize na mimi basi. Kwa sababu mimi ndio niliyopokea huu mzigo na mimi ndio niliosafirisha.
Sasa nataka tubishane sasa ndugu yangu, wakati mzee ndo kapiga simu hapa sasa hivi, mimi napokewa kibarua taka kiote nyasi bosi wangu.
Mtu ameleta hiyo parcel, nimemuuliza kuna nini, kasema calculator. Ameandika jina lake pale na saini yake kaweka pale na mpokeaji kaandika namba pale. Sasa kama kapokea calculator mtu wa huko, sasa kwani kwa anataka apokee kitu gani na wenyewe amesafirisha calculator?
Ndio sawa, ni mteja lakini mzee, rudisha tu simu tufanye mambo mengine.
Naomba msinichanganye. Yaani msinichanganye kabisa. Kwa hiyo kumbe alikuwa anasafisha simu akaogopa akitaja simu atachajiwa hela nyingi, si ndio eh? Labda hiyo simu ni simu ya kimazingara imebadilika njiani.
Wewe na tunachukua simu hiyo mzee anakuona, kamera zote za mulika, gari na kamera hii. Hii gari na kamera mzee, utatafuta matatizo mzee, utaenda pabaya. Kamera zimeshakuona hizi.
Hamna mambo ya kamera kumuona mtu, nasikia. Ngoja nikwambie kitu.
Simu kama mteja akakosea bahati mbaya, kwamba rudisha tu simu bwana, kama unataka kibarua kiote nyasi haya.
Kama kibarua wacha kiote majani. Wacha kiote majani bwana. Tusitishane. Kwanza mimi mwenyewe kiraka, sichagui kazi, kazi zote nafanya, mimi kiraka. Yeah.
Tangu muda kakaangu nakwambia acha maswala ya wizi. Fanya kazi za maana, mbona kazi zipo nyingi tu. Unadhani mwanamke gani utampata? Sasa hivi nikamwambie Lisa kwamba kakaangu Manula anakupenda. Anakujua wewe mwizi. Anakujua vizuri sana. Atanikubalia kweli? Familia yake nzima inajua kama wewe mwizi. Leo hii nikamwambia Lisa, rafiki yangu, kakaangu Manula anakupenda kweli?
Mimi nimempenda Lisa sister. Na imani nikimpata yule, mambo yote ya ajabu nitaacha. Na kile kijumba ulichonipatia kule, naona ingekuwa vizuri sana ningeenda kuishi naye kule kuliko hivi ninavyokuwa hivi, kila siku matukio, kila siku matukio mimi. Au wewe sister wangu unafurahi mimi ndugu yako ninavyokuwa mtu wa matukio matukio. Unapenda?
Kwani ukiwa na familia ndo wizi unaacha, si ndio?
Ndio.
Ndo akili yako inapanuka inakuwa kubwa, si ndio?
Ndio sister.
Sasa sikiliza, mimi nitamtafuta Lisa, nitaongea naye, majibu atakao kuja kunipa nitakufikishia, na wewe utamtafuta mwenyewe Lisa kivyako, utaongea naye.
Akikubalia sawa, asipokubalia sawa. Sijui unanielewa kakaangu?
Sawa sister, nakutegemea.
Basi sawa. Haina shida.
Sawa, alafu nini maji nilishateka tayari maji.
Ah. Basi sawa. Nataka kuoa.
Na wewe vipi tena?
Ni wapumbavu tu. Tunaharibiana siku asubuhi asubuhi tu saa hizi.
Imekuwaje?
Hebu nikwambie kitu. Mtu jana kaleta parcel anasafirisha calculator. Kabahasha kadogo tu. Nikamuuliza kabisa hii ni nini? Anasema bwana hii calculator inaenda wapi? Sijui Geita, sijui Mwanza, sijui Shinyanga. Nikasema basi gharama yake shilingi 10,000. Akasema atalipa yeye mwenyewe kule mtu yule anayepokea. Nikamwambia andika jina lako, jina la mpokeaji, namba ya simu na saini yake, akasaini. Eti anasema imefika kule wamekuta calculator. Sasa wenyewe nataka akute nini? Nyumba.
Sasa wewe kwa hiyo unaamuaje sasa?
Ah, wananiambia nilipe simu, sasa mimi na simu ya kulipa.
Si natakiwa uende kule ofisini ukathibitisha kwamba simu ilitoka au haikutoka.
Niende kazini hapo wenyewe, sikuwa natoka naenda kazini. Sasa kwa habari hii hapa ya kuambia kulipa simu, mimi nitaenda kulipa na simu ipi?
Wewe mpaka ulipo umeiba au umeichukua hiyo simu?
Ndio hapo sasa napowashangaa hao ndugu zako.
Sasa unawashangaa, yaani kinachokushangaza hapo ni nini? Yaani wewe ndio ulikuwa mhusika wa kuchukua hiyo nini huo mzigo?
Sawa, nimepokea mimi sasa, simeshamuelewesha kwenye simu hapa.
Jamani, shida hapo iko wapi sasa?
Issue iko hivi, usipende kukubali kwenye hizi kazi watu kwa kupanda kichwani. Mimi sipandiki kichwani.
Ila mimi hapo sio ni tatizo.
Nasema hivi, kama kazi mimi hapa basi.
Mume wangu tafadhali. Kwenye swala la kazi, yani swala la kusema kazi hapo hamna, sitaki kulisikia. Unataka tuishije hapo? Wewe unataka tuishije hapo?
Wanawake ndio uwaga wanashinikiza wanaume, wanafanya mambo ya ajabu sana.
Sasa hiyo ni mambo ya ajabu. Hiyo kazi ni ya ajabu unayosema wewe. Unataka kufanyaje?
Sasa mimi naenda kulipa hiyo simu. Unajua gharama yake hiyo simu?
Hata kama lakini unataka kusema hivi swala la kazi ndio yani la kulichukulia simple simple hivyo.
Mabosi wengine kabla hata hujajitetea pingu ndani, unaanza kuhangaika sasa hivi hela zako zote za kwenye kibubu zitaishia polisi hizo. Hapa hamna kazi.
Tafadhali, yani nakwambia hivi, nilishakwambia mapema swala la kazi nitakuwa sina msaada nalo tena.
Halili shombo wala liokoti majalalani, lapenda dezo kula vya kishua.
Mume wangu wewe mume wangu.
Akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo.
Kwani dada shemeji anafanya kazi gani?
Ndugu yangu. Hivi unajua mume wangu mimi ananichanganya. Nilimtafutia kazi kule kwa kaka, ile kazi ya mabasi. Yaani hii hali ninayoiona sasa hivi hapa naona hapa kazi hamna. Unamtafutia kazi siku mbili tatu kasharibu. Siku mbili tatu kasharibu. Yaani mpaka sasa hivi huu mwelekeo hamna kazi. Yaani hata sijui naishi vipi na huyu mwanaume mimi jamani. Mwanaume hataki kazi, mwanaume yani kila kitu ni kuharibu tu. Mimi naishije? Yaani sisi tunafanyaje?
Kazi unayo.
Unashangaa nini? Kodi yangu vipi?
Sio kama sitaki kukupa kodi yako, najua kabisa kuwa nadaiwa kodi.
Yaani utanipa paka lini? Nyie mnapozani mnakaa kwenye nyumba za watu bila kulipa kodi, mnamaanisha nini? Kwa maana kwenu mule. Ila
Maana kwamba siku mbili tu nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Mi nakupea pesa yako yote kabisa, siku mbili tu nakuomba.
uliniambia nikupe siku mbili. Zimepita. Leo tena unaniambia nitakurejeshea asubuhi. Asubuhi ya saa ngapi? Ndo nimeifuata. Asubuhi si ndo sasa hivi ndo nimeifuata.
Sijakataa kukulipa pesa yako, hata mimi nasikilizia mtu tu ananitumia pesa nakupa hela yako yote.
Unaona ninavyotoa mguu wangu hapa. Kesho asubuhi nafuata kodi yangu. Yaani sina maelezo na wewe chochote. Nafuata kesho asubuhi nini? Kodi yangu nimemaliza. Yaani kuwa katika kichwa chako, jua mama mwenye nyumba kesho akija hapa akiniona sura yake, nataka kodi yangu.
Nisamee mami, nitakupa pesa yako.
Ndio nishakwambia. Nitakupa pesa yako. Ndio nishakwambia kesho nataka hela yangu.
Ah. Hii imekuwaje leo? Hii. Ah. Leo naliwa tu.
Bandika ile maji jikoni.
Mshabani. Haya maharage ndo ya sasa hivi mpaka usiku.
Mpaka jioni. Wewe unaona madogo? Unavyopenda maharage wewe, kama umeongezewa.
Maharage napenda ndio mimi naona madogo kama nini yani.
Haya maharage mengi sana mpaka jioni yanatosha. Alafu shemeji yako unajua hapendi maharage. Kwa hiyo haya tunahangaika nayo sisi wawili, lakini akija hapa hapo sasa kwa shemeji.
Uliniambia shemeji anafanya kazi ya nini huo agent. Sasa mimi mbona nasikia huko mtaani bwana mtu wa usalama. Usalama. Mbona cheka?
Aha. Hapo kwanza nicheke kwa sababu huo usalama ameanza lini?
Wewe hujui kama mtu wa usalama?
Yaani mimi nalala naye naamka naye nisijue kama ni usalama. Watu wa nje ndio wajue yeye ni usalama.
Mtu wa usalama. Kwa mtu wa usalama hivyo ndo alivyo sasa. Unaweza ukaishi nao na usijue kama mtu wa usalama.
Wewe unamjua usalama vizuri.
Sasa huko mtaani ndo unajulikana, wewe hujui. Sasa huko mtaani kote unajulikana mtu wa usalama.
Ushaikuwa naye?
Mimi najua bwana, najua alivyo, sije kukaa nao lakini najua. Na yule kwanza anaonekana kwanza vile alivyo vile, si unamuona? Amevaa vaa vile visuti nini yani. Kwanza yani msanii sio msanii. Yani yule, yani mimi nakwambia kweli muulize.
Dada, kuna dada mmoja nilikubaliana naye, kuna issue nilikubaliana naye kuhusu simu na bia. Awe anipa bia, sasa mimi nataka anipe token. Yuko wapi?
Katoka mara moja.
Ametoka.
Saizi kiongozi.
Kwa hiyo mwanangu, wewe unatoka huko unaanza kuja kusalimia tu eh? Unaanza baada ya kuanza mambo vitu vya msingi. Wewe hapa unatakiwa uwaze mambo yako ya kazi tuna mambo yako mengine. Hayo mambo ya kusalimia salimia, mambo ya kikoloni, mambo ya zilipendwa. Jiongeze wewe mtoto wa kiume. Wewe unatembea unasalimia haya sasa hizi, yani maana yake nini sasa? Au wewe inakusaidia nini sasa hizi?
Wewe hata usiseme hivyo. Mimi mwanzo nilipokuwa nakutana naye sikajua ni bwana huyo. Nikaanza tena mimi nishapata bwana. Sio na nini? Unamkumbuka ile kitululu? Si nikamkata mimi na ule uchawi wake na nini nini. Nikasema ngoja niingie kwa msanii mwenzangu, masuala ya kishirikina niyakimbie. Bibi wewe, mdogo wangu, mdogo wangu. Nakuja bwana, kwanza cha kwanza hataki kazi. Siku mbili tatu kazi hana. Siku mbili tatu kazi hana. Haya mie tena mfukoni niingie mimi, nitue ninunue mboga, nipike leo, kesho atapata kazi bwanangu. La juzi, la jana, la leo, la kesho, la kesho kutwa mtondogo. Hamna kazi, hamna nini? Utapeli. Usipojiangalia na kutapeli. Mimi alinipiga bonge la kizinga humo ndani. Kaniambia mke wangu, oh, mke wangu, mimi hapa nina shida, nataka nikaanze mtaji wa kulima.
Basi sawa.
Nikampa 800,000. Niulize aenda kufanyia nini? Mimi sitaki hata kusikia hizo habari. Yaani hana anachokifanya. Tena na wewe hivyo ulivyokuja hivyo, kuwa tu makini. Yaani mdomo wake ule uko, macho yake ukimwangalia vizuri yanacheza cheza namna hii. Usipojiangalia mdogo wangu anakutongoza. Na hivi hatujafunga ndoa, ndo kabisa anaweza akapindua meza. Namuelewa vizuri.
Anitongoze mimi?
Hata sisubutu. Nitamsuuza aje kusuuza na nitakuja kukwambia. Hata sisubutu kabisa. Nitakuza mimi. Na hata usijali, nitakwambia na mimi nitamsuuza atakoma.
Acheni bwana. Kwa nini dubu linifanyie mimi? Hata kama ni kula, basi lio linakula linamwangalia na mtu. Unamla kama una akili nzuri dubu. Ya. Hawa China watufanyia kitu kizuri. Dubu bwana, dubu. Dubu.
Tan tan. Ta la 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 la. Ta la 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 la. Ta la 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 la. Tan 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 tan. Ah. Mimi muda mwingine waga najiuliza, hivi Mungu kwa nini alileta kifo?
Leta kifo.
Kwa nini Mungu alileta mauti? Kwa nini aliruhusu sisi binadamu tuishi na tufe? Pole bwana. Pole kwa msiba.
Pole kwa msiba.
Ndio msiba.
Msiba wa nani tena?
Mimi sina mabafu na ogu, mnasikia mtu analia analia analia, na mtu mzima kama wewe upasi kulialia hivi hivi bila kama hakuna msiba, na hisi kabisa kuna shida kubwa.
Kwa hiyo mwanangu, wewe badala ya kuoga hapa unakaa unawachulia watu wafe, si ndio? Hivi wewe Mike ni mtu wa namna gani? Yaani wewe badala ya kuoga huko bafuni unakaa ubongo wako unaanza kuuseti uanze kuwachulia watu. Yaani wewe unachulia watu kufa. Hivi wewe Mike una matatizo gani? Eh?
Kwa wewe kilichokuwa kinakuuliza ni kipi?
Mimi nimekaa zangu hapa nimefikiria mwenyewe kwa nini nisifanye maombi? Niombee familia yangu. Au unafurahi ninavyoishi na familia yangu namna hii? Vile vile na mimi najiombea ili nipunguze hata uwizi, udokozi, na iba iba kwenye kibubu. Wewe ulikuwa unadai unanisema eti na wewe unajifanya unaingia kwenye familia yetu. Oh, unavyofanya sio vizuri, sijui ni nini. Wewe sasa unaanza kunipanda na wewe kichwani, na wewe kati ni mpangaji unaanza kuingilia kwenye familia yangu. Yaani na wewe unanianya, eti unanionya nisiibe kwenye familia yangu. Sina kwa nimeabisha tu mfuko huu, nimeweka mfuko huu mwingine.
We baba, wewe hauna lolote. Hakuna cha maombi, hakuna cha kuombea familia, hakuna cha kujiombea wizi wake. We babu umeliwa na dubwi.
Ah, kwa hiyo mimi nimeliwa.
Ndio.
Hivyo wewe unalijua dubu?
Swali gani kwa mheshimiwa?
Lile dudu kabisa kubwa hivi linatokaga baharini kubwa linatembea hivi na yumba yumba na yumba ndio limenila mimi.
Mimi nishakwambia michezo ya kamari hii haikufai.
Kwa hiyo umeshakuwa mzazi wangu mwanangu. Wewe ondoka hapa. Mwanangu wewe nitakupasua na nini? Wewe ondoka zako.
Au sio?
Wewe pimbi nini? Yaani wewe unafuatilia maisha ya watu tu. Eti nimekaa nimesikia wewe badala ya kuoga huko unakaa unasikiliza maneno maneno ya watu. Kwenda zako huko.
Na utakoma msimu huu.
Eti umekuwa analiwa na dubwe, wanaliwa na dubwe. Mimi dubwe la kunila mimi. Acha ujinga wewe. Kwanza unaoga masaa yote mimi nakukaa na kusikia humu. Unatengeneza utelezi tu badala ya kuoga humu. Tukiingia tunasumbuliwa tuna vitu vitu huko kwenye kona kona. Anko mjomba. Una akili wewe. Hiyo nguvu ngola ungeenda kutumia kwenda kulima kule.
Kaa kimya huko wewe.
Acha ujinga wewe. Yaani vitu mingine bwana. Wewe unatakiwa uingie bafuni uoge, lakini masikio yako huku unasikiliza umbea tu, umbea tu. Mwanaume unakuwa kama shosti, unakuwa kama mchicha mwiba. Mwanaume ueleweki, ukiwa unaenda au ukiwa unarudi hujulikani. Unaoga masaa yote, mwanaume gani unaoga masaa yote? Mwanaume unaoga lisali moja na kwa kutwa mara moja na unaweza usioge kabisa. Boxer yenyewe tubadilishi. Umbavu kabisa. Utaama humu ndani. Dubwi. Hili si dubwi la namna gani? Dubwi. He. He he he. Wewe Mege. Wewe mambo gani unafanya huko? Wewe kuondoka bila kuflash, yaani umeacha mzigo hivi. Tena nyie mnatakiwa hapa muongezewe na kodi. Hauwezi ukakaa hapo unaacha kifurushi namna hiyo. Alafu unatoka mwanaume unapiga na mluzi kabisa. Mimi kuona haja yako. Mwanaume mwenzako nione haja yako umevimbisha mzigo.
Baba unaongea ongea sana. Eh? Uona siku ya ngapi hujaingia chooni wewe? Inawezekana kabisa atakujisaidia ujisaidii. Yaani choo kimejaa sasa hivi kina siku ya tatu. Na tumeshatoa michango kwa mke wako.
Mmempa mke wangu hela ya mchango?
Kaa na mkeo bwana. Acha kutupigia kelele sisi.
Ah, kwa hiyo Sasa ni mambo ya kuongea. Kwa hiyo hiyo issue mimi naimaliza. Hii sasa hivi tu hapa tunaita gari inavutwa. Kwa hiyo mke wangu anayo hiyo hela.
Naombea ndo mishe zake, ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa ajili yake, vingine anathibitisha kuchanganya navyovaa, utadhani anado niko difrani na suti za maana, kinyuka jinsi kipapa na kishuti anigo ni master plani na elimu ndo hana. Jamani, papa papa pa paka la Muhimbili, papa pa papa pa paka la Muhimbili, sema pa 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 paka la Muhimbili, muone pa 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 pa